Kushughulika na kuomba kuhusu lango la uchumi wa familia, na tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya jana ambaye alitusaidia na alitufundisha namna ambazo adui anafanya vita na lango la uchumi wa familia. Na tukaona adui anaweza kutengeneza, anaweza kuinulia watu wakuu au watu wowote kwenye lango la uchumi ili kuhakikisha tu wanavuruga ule uchumi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliangalia namna ambavyo Mungu adui miungu ya Misri ilimuinua Farao kwa ajili ya kuzuia uchumi wa wana wa Israeli. Lakini tukaangalia shabaha ya adui ilikuwa ni nini kuzuia lango la uchumi. Mungu ni mwema sana, jamaa tufundisha kwa namna ya kipekee kabisa. Kuna vitu vingi sana nilijifunza jana wakati ninafundisha hapa. Roho Mtakatifu alikuwa akiviachilia ndani yangu, na kwa kweli ninaamini ya kwamba na wewe pia vilifanyika baraka kwako. Vita ya miungu katika lango la uchumi. Na tuliona jana namna ambavyo shabaha ya adui anapofanya vita na lango la uchumi wa familia. Jana tulizungumza shabaha ya kwanza inakuwa ni nini? Shetani au adui amelenga kitu gani? Darasa langu jamani, Bwana Yesu asifiwe. Shabaha ya kwanza ya adui analenga kufanyaje? Kupigana kusudi la ahadi ya nani? Ya Mungu. Adui anapofanya vita na wewe kwenye lango la kiuchumi, shabaha yake ya kwanza ni kuhakikisha kile ambacho Mungu alikuahidia hakitokei. Lakini pia shabaha ya pili ni nini? Kutengenezea ugumu kwenye eneo la utumishi. Na Mungu alitupa neema ya kutazama hapo kwa mapana yake. Farao alikuwa anazuia ile mifugo, zile mali za Waisraeli, akiwa anajua kabisa wana wa Israeli wakienda kumwabudu Mungu, kumtumikia Mungu bila mifugo, utumishi wao utakuwa ni bure. Na watu wengi sana wamezuiliwa kwenye lango hili na wamekubali kwenda kumtumikia Mungu bila mali zao. Kuna mahali Mungu anakuaga hakuhitaji wewe isipokuwa anahitaji vile ulivyo navyo. Maandiko yanasema ya kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapo. Kuna wakati Mungu anakutafuta ili akupate, ili aweze kuponya moyo wako. Kwa kitabu cha Mithali kuna mahali anasema ya kwamba mwanangu nipe moyo, macho yangu yapendezwe na njia zako. Mwanangu nipe moyo wako. Hebu sema mwanangu nipe moyo wako. Kwa hiyo kuna wakati Mungu huwa anautaka moyo wa mwanadamu. Hasa mbaya zaidi, wakati Mungu anautaka moyo wako, wakati huo moyo wewe kwako unakuwa haupo. Unajua unakuwa uko wapi? Upo kwa mai wako au upo kwenye mali ulizonazo. Umeelewa vizuri eh? Kwa sababu hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo unafanyaje eh? Sasa Mungu akiutaka moyo wako akaona haupati. Na wakati mwingine Mungu anautaka moyo wako kwa upendo tu ili aweze kusaidia. Sababu kuna vitu ambavyo moyo wako wewe hauwezi kubeba. Kuna mambo ambayo moyo wako hauwezi kuyavumilia, lazima moyo wako uwe kwa Bwana. Ndio Mungu anaweza kutunza moyo wako kwa salama. Hivi unafikiri kuishi kwenye dunia hii ya watu hawa, huo moyo wako utakuwaje? Ndio maana mioyo ya watu wengi sana imejaa majeraha, kwa sababu mioyo haijaumbiwa kubeba vitu ambavyo nyinyi mnalazimisha mioyo ibebe. Mioyo yetu haijaumbiwa kubeba hasira, haijaumbiwa kubeba maneno ya kuumiza, haijaumbiwa kabisa hivyo vitu. Mioyo yetu imeumbwa kwa namna ya pekee kabisa. Ndio maana Mungu anasema mwanangu nipe moyo. Sio kwamba anataka kudhulumu moyo, anataka Mungu auponye moyo wako. Sasa Mungu akiutaka moyo wako, na wewe moyo wako wakati huo unakuwa haupo kwako, upo kwenye vile ulivyo navyo. Sasa Mungu ili aupate moyo wako, inabidi achukue vile ambavyo vimebeba moyo. Ngoja ninakupa tu kisamale kifupi hiki wakati naendelea mbele. Wakati Mungu amefanya maagano makubwa sana na Ibrahim, Mungu alikuwa bado na mashaka na upendo wa Ibrahim kwake. Yaani Mungu alikuwa hajamwamini vizuri Ibrahim. Na hasa baada ya Mungu hasa baada ya Mungu kumpa Ibrahimu Isaka, upendo wa Ibrahim kwa Isaka ulikuwa mkubwa sana. Yaani chochote alichonacho alikuwa anakiwaza kwa ajili ya Isaka. Yaani ng'ombe ndama akizaliwa, sema huyu ni wa Isaka. Ushaona mpo nyumbani kwenye familia, Alafu mama kuna udogo mmoja anampenda na akili sana. Kuku akitotoa lazima ampe kakuku. Ndivyo ilikuwa Ibrahimu. Yaani kila ambacho kina kizuri, sema hiki ni kwa Isaka. Muhindi akichoma muhindi ukiwa vizuri lazima mkatie Isaka. Yaani kila kitu kwa moyo wa Isaka, moyo wa Ibrahimu ukawa umepoelea kwa Mungu. Mungu sasa, huyu Ibrahimu nikimwacha hivi na Isaka nitampoteza. Mungu akamwambia Ibrahimu hivi, nipe mwanao Isaka. Mungu alikuwa hana roho mbaya kwamba anataka amuue Isaka, isipokuwa Mungu alikuwa anautaka moyo wa Ibrahim ambao kwa kipindi kile ulikuwa umehamia kwa Isaka. Wangapi mmenielewa? Ibrahimu alivyompata Isaka uzeeni, yani alikuwa usimguse. Si ndio last born? Unajua dedeko la last born eh? Kuangulija. Yani kale ka mwisho mwisho kale, tena ka uzeeni, ka ahadi amekapata, hataki mtu. Yani ukimgusa Isaka umegusa moyo wa Ibrahim. Mungu akaona huyu Ibrahim tutampoteza tu. Kwa Mungu akamtaka Isaka. Wakati Isaka anampeleka Ibrahim kwa wakati Ibrahim anampeleka Isaka kwa Mungu, Ibrahim alikuwa anapeleka moyo wake rasmi. Ndio maana Mungu alipofanya mchakato wa kumpokea Isaka na kuleta mwana kondoo, Mungu akamwambia Ibrahim, alimwambia unajua, sasa najua ya kwamba unanicha kwa kuwa hukunizuilia mwanao wa pekee. Mungu akasema sasa nimejua, sasa ninajua. Maana Mungu alikuwa hajajua. Umeelewa eh? Sasa adui anapokuzuilia lango, anapozuia lango lako la uchumi, wakati mwingine anazuia lango lako la kiibada. Anajua namna ambayo wewe unaweza kupeleka moyo wako kwa Bwana ni kwa njia ya sadaka ya vile ulivyo navyo. Kwa kizuia, amezuia moyo wako kwenda kwa Bwana. Sasa ukibaki nao moyo, ndio sasa hapo anaingia kushughulikia. Ukibaki nao moyo, ndio anaingia sasa kufanyia kazi. Anautoboa toboa na maneno, anautoboa toboa na malawama, anautoboa toboa na mambo mengi mengi sana. Lakini shabaha zake ni hizo tatu. Shabaha ya kwanza ni kupigana kusudi la ahadi ya Mungu iliyo juu yako. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 13 na 14. Shabaha ya pili ilikuwa ni kutengenezea ugumu kwenye eneo la ibada hii la kumtumikia Mungu namna hiyo. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 8 mstari wa kwanza, Kutoka sura ya 10 mstari wa 26. Lakini pia lengo la tatu la adui kuvuruga uchumi wako ni kuvuruga urithi wa uzao, ili ufe hujaacha urithi kwenye mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nizungumzie mambo machache ambayo itakuwa ni prayer point ya leo kwa muda mfupi sana, kadiri Roho Mtakatifu atakavyonisaidia, namna au viwanja ambavyo adui anavitumia kufanya vita ya lango la uchumi. Viwanja au maeneo ambayo adui anayatumia kufanya vita na mtu wa Mungu kwenye lango la uchumi. Eneo la kwanza au kiwanja cha kwanza ni vita inayofanyika kwenye maeneo ambayo ni lango la uchumi. Vita inayofanyika kwenye eneo au kwenye eneo ambalo ni lango la uchumi. Unajua kila familia ina eneo lake ambalo kwa kweli mnalitegemea. Kuna familia ambazo zinategemea kwenye ufugaji, hata kama wana biashara zingine, lakini lango mama ni kwenye ufugaji. Hata kama ni wafanyakazi, lakini kwa kweli wanategemea sana ufugaji. Wengine ni kwenye biashara ya kuuza, labda ya kuuza mbao. Hili ndio lango mama la uchumi wa familia. Kwa hata kama mama ana kazi bana, lakini lango kubwa ni pale. Lakini watu wengine lango lao kubwa ni ajira, ni kazi, ni ofisi yake. Hilo ndio lango mama, ndio lango kuu la kuingiza nini? Uchumi kwenye familia. Hilo ndio lango. Haya mambo mengine yote yanategemeana na usamihivu na usamihivu wa ili eneo limesimama vipi. Kama halijasimama vizuri, hata kama kwingine panaharibika. Kwa kila familia ina lango la kiuchumi. Umeelewa hiyo eh? Kila familia lango la kiuchumi. Sasa kuna vita ambayo inafanyika kwenye maeneo hayo. Hii vita wakati mwingine inakuwa haikuhusu wewe, Lakini inakihusu kile unachokifanya kiharibike ili wewe uharibikiwe. Kile unachokifanya, lile eneo liharibiwe ili wewe uharibikiwe. Unafanya lakini vinaharibika. Vita inapigana kule tu kwenye eneo, kwenye lango la kiuchumi. Kama unalima, jana nilikwambia umelima mpunga, ndege wanakuja wanakula mpunga, lakini wewe haujaugua. Wewe uko salama, lakini ndege wanakuja wanakula mpunga wote. Au yanakuja mafuriko, kila unapolima kunatokea hali fulani ya vita kwenye hilo eneo. Yaani kuna vita inayopiganwa pale tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mifano michache hapa. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 3 hadi ule wa 7. Waamuzi sura ya 6. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Maandiko yanasema hivi: basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga malango juu yao na kuyaharibu hayo maogeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote. Hebu sema, hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Midiani. Nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kisha ikawa hapo Waisraeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka uangalie ni kwamba hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Israeli walipopanda mashamba, taifa la Israeli lilipotoka Misri limekwenda Kanaani, lifika Kanaani limekaa likajitanua sana. Mwanzoni kabisa kipindi cha Waamuzi, maandiko yanasema walipopanda mashamba yao ya ngano na shairi, wakaja mataifa mawili. Taifa la kwanza ilikuwa ni Midiani. Taifa la pili wakaja Amaleki. Walipokuja hawa jamaa wakaja wakavamia kwenye mashamba yao. Na unasikia wanakuja wakati gani? Wanakuja wakati ambapo mashamba yamezaa, wakati ambapo ngano imekomaa inakaribia kuvunwa. Ndipo wajamaa wanakuja, na wanapokuja wanasema hawakuacha riziki iwazo yoyote. Yaani walipokuja wanaharibu riziki yao, wanaharibu mashamba, wanabeba ng'ombe, wanabeba na punda. Sasa nikizungumzia punda kwa leo na ngamia, zungumzia ni samitrailers na mafuso. Ndio ilikuwa punda na ngamia, ndio ilikuwa kazi yao, ni kubeba mizigo. Kwa mtu kama angetaka kusafiri ilibidi aje akodi kwako ngamia au punda. Lakini jamaa walivyokuwa wanakuja hawaachi chochote, wanabeba ngamia, wanabeba ng'ombe, wanabeba punda, wanabeba na mazao yote. Lakini Waisraeli wanawaacha salama. Wao hawajambo, lakini hawana kitu. Ni vita inayofanyika kwenye lango la uchumi. Yaani wewe huna shida, lakini kwa kweli kile kituo chako cha kuzalisha ndicho kinapigwa vita. Kwa hiyo hivi ni viwanja ambavyo adui huwa anashambulia. Na ndio maana ni jambo unatakiwa makini sana kuombea lango lako la uchumi, kuombea kituo chako ambalo ni lango la uchumi wa familia yako. Unahitaji kurithisha familia yako utajiri na mali. Unahitaji kuwa na wingi wa vitu. Jifunze kuombea lango la uchumi wa familia yako, mahali ambapo unapata riziki ya kila siku, mahali ambapo panakupa mkate wa kila siku. Sio mahali pa kuchezea, sio mahali pa kuona pa kawaida, sio mahali pa kuendea kwa mzaha mzaha. Ukiamka asubuhi, hakikisha unapeleka damu ya Yesu kwenye hilo lango. Hakikisha unamkabidhi Bwana hilo lango la familia, sababu miungu na adui wanapotaka kudhoofisha wewe, wakati mwingine watakuwa hawana shida na wewe, watashikilia kile ambacho kinakupa jeuri. Wataenda kupiga Panakupa kupumua, pale ambapo panakupa chakula. Kwa ndio maana kuna watu wengi ambao familia zao zimekuwa duni kwa sababu adui amegusa kule. Wao hawajambo, lakini waulize wana shilingi ngapi? Sasa kwa sababu hauumwi, kwa sababu haoni udhaifu wote kwenye maisha yako, wanafikiria kwamba uko salama. Hapana, angalia una nini. Mwaka jana ulilima, mwaka jana ulifanya kazi. Okay, una nini? Umevuka na nini? Mambo utakayoniambia ni kwamba nililima, nilifanya, lakini Midiani walikuja wakashambulia. Wanapiga pale usipate matokeo. Hili ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili au uwanja wa pili, nimesema ninapozungumza pointi moja moja nazungumza prayer point tutakwenda kuiombea leo. Sawa eh? Eneo la pili linalofanyiwa vita ni vita inayofanyika kwa watu ambao ni malango ya uchumi wa familia. Sasa hili ni eneo muhimu, tofauti kidogo na la jana, lina tofauti kidogo sana. Usipokuwa na jicho la kutazama unaweza kufikiri nazungumzia kile cha jana. Jana nilikufundisha kwa habari ya namna ambavyo adui anaweza kukuinulia watu ili wafanye vita na wewe kwenye lango lako la uchumi. Umekumbuka eh? Sasa hii ni adui anafanya vita na watu ambao ni malango. Nisikie vizuri, kwenye kila familia Mungu ameinua watu au mtu ambaye kupitia huyo wengine wote watasaidiwa. Hiyo ni kawaida. Kwenye kila taasisi kuna watu ambao Mungu amewaweka ni malango. Wao kazi yao ni kufikiri, ni kuplani tufanye nini. Kwenye taifa kadhalika wapo watu ambao ni malango. Ili taifa liweze kuwa vizuri kiuchumi, kuna watu lazima wakeshe, wanawaza. Kuna watu ambao hawalali, wanafikiri tufanye nini, tufungueje uwekezaji, tuwekeze wapi, wapi tuweke mgeni, wapi tuweke mzawa. Hawa watu wakipigwa hawa, taifa limepigwa. Na kwenye familia hivyo hivyo. Sasa kwenye familia Mungu huwa anainua kwa namna anavyotaka. Anaweza akawa baba au akawa mama. Anaweza akawa mtoto mzaliwa wa kwanza au wa katikati au wa mwisho. Hii ni sawasawa na neema ya Mungu aliyochagua yule mtu. Huwezi kuchagua wewe, Mungu mwenyewe anajichaguliaga. Ndio maana huwezi kulazimisha, hata kama wewe ni mkubwa, wewe ndio lango la kiuchumi kwenye familia. Unaweza kuwa ni mkubwa lakini mambo kwako yakaenda kombo, alafu dogo mmoja Mungu akawa amemweka kwa ajili ya familia. Wakati mwingine hata yule ambaye mlikuwa mnamdharau sana, kumbe Mungu ndo alikuwa ameweka hapo hapo kupitia yeye muweze kutoka. Ndio maana jifunze sana kuwa na adabu kwa mkubwa na mdogo ndani ya familia, sababu Mungu anaweza kumuinua yoyote. Unaweza kuona kwenye familia kina Daudi ilivyokuwa. Aliyekuwa amemweka Mungu kuwa lango la familia alikuwa ni Daudi, lakini ndio huyo ametumwa kwenda kuchunga kondoo. Alafu wale ambao hawana msaada ndio wamewekwa nyumbani, ndio wapo ikulu, ndio wamepewa kipaumbele. Inawezekana hao mpaka wanapata kazi kwa mfalme, maana yake inawezekana walisomeshwa, lakini huyu ambaye shule ilishindikana aende kuchunga, lakini kumbe Mungu ndio amemulika pale, Mungu ndio amemulika pale. Wakati wa Mungu ulipofika, wakajitahidi kubadilisha namna gani waweze kufanya ili wabadilishe, lakini kumbuka wazo la Mungu halibadiliki. Alichokipanga Mungu kwa mtu huwezi ukibadilisha. Ndio maana hata pale ambapo baba yake mzee Yese aliwaleta wale ambao wanavutia kwa macho, Mungu alisema no, hawa sikuwachagua. Yuko ambaye nimemchagua, yuko ambaye nimeuona moyo wake, yuko ambaye moyo wako umenipendeza mimi, hapa yupo atafutwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wengi ambao wamekataliwa kwenye familia, lakini bahati mbaya Mungu ndio amewachagua kuwa malango kwenye familia. Ndio nakwambia hivi, adui anafanyaga vita na watu ambao ni malango ya uchumi kwenye familia. Sasa namna mojawapo ambayo anaweza kufanya adui ni kuwafarakanisha naye. Yaani nini nyote mkamuona hafai, mkaona ya kwamba atengwe, hafai. Na angalia Daudi anaanza kutengwa na baba yake, anaanza kusahauliwa na baba yake. Lakini angalia ahadi ya kwanza ambayo inakuja kutokea kutoka kwa mfalme. Ahadi ya kwanza kutoka kwa mfalme Sauli. Ahadi ya kwanza kunasema hivi, ni nini atafanyiwa mtu yule atakayemua Goliati? Ahadi ya kwanza ilikuwa ni kwamba, ahadi ya kwanza ni kupewa binti wa Farao, wa Sauli wa kike. Lakini ahadi ya pili kwamba nyumba ya baba yake itasamehewa kodi. Manake watapewa kuishi bure, watahudumiwa na serikali, watakula mshahara wote. Alafu wale wakubwa kina Eliabu wapo, lakini ile tenda hawajachangamkia. Dogo anavyokuja, anaposikia zile habari kwamba familia ya baba yangu itaishi bure, anaingia kazini. Nini? Yeye ndiyo lango la uchumi. Yule ambaye alikuwa amemkataa. Inamwona mtu mmoja amekataliwa, lakini kwao ni lango. Inakuombea neema ya Mungu ikufunike kwa jina la Yesu. Hata kama wamekutupa zizini, wamekutupa nyuma ya jangwa, neema ya Mungu iwe na wewe huko kwa jina la Yesu. Wala dubu na simba hawatakuua, kwa sababu umebeba msaada kwa ajili ya wengi. Watu hawaelewi kwa nini Mungu alikuwa anamlinda Daudi na dubu na simba. Kwa nini Mungu alikuwa na yeye nyuma ya jangwa, kijana mdogo? Kwa nini Mungu alikuwa anaiona kesho kwamba huyu ni jibu la watu wengi? Ndio maana kuna watu ambao hata maadui wainuke vipi kwako hawatakushinda, kwa sababu wewe haupo kwa ajili yako, upo kwa ajili ya wengi. Tumelogwa sana, tumetafutwa na adui sana, lakini Mungu alipoyaona majibu ya mataifa, Mungu alitulinda kwa ajili ya vizazi vijavyo, na Mungu atakulinda kwa ajili ya vizazi vijavyo katika jina la Yesu. Ndio nasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana Bwana yuko pamoja na mimi. Anajua Bwana yuko na yeye, anaijua kesho yake. Niko hapo kumwambia mtu mmoja jioni ya leo, Mungu anajua kesho yako. Dubu na simba hawatakuangamiza kwa jina la Yesu. Sema amen. Hawa watu hawa wanashambuliwa sana miungu hawa, malango watu wa uchumi kwenye familia. Yaani wanakukasirikia ndugu zako. Huwezi ukawaambia kitu akakuelewa, lakini kila lililo baya linatajwa kwako. Na wakati mwingine watu kama hawa, akiwa ni mwanaume anaweza kuinuliwa akaoa mwanamke kichomi ambaye anakuja kuivuruga familia. Na mifano michache. Mnamfahamu Ahabu wa kwenye Biblia? Ahabu alikuwa ni Mwisraeli pure, ni mtoto, ni mwana wa uzao wa Daudi. Kabila lake ni Myuda. Akaenda alipokuwekwa kuwa mfalme, akaenda akaoa mwanamke mchawi Yezebeli. Akaja akageuza moyo wake. Ahabu akaanza kuabudu miungu mingine. Israeli ikapigwa, uchumi wa Israeli ukayumba. Akainuka kijana mwingine, na yeye ni Myuda, na yeye ni Mwisraeli mwenzake, anaitwa Nabii Elia. Akasema enough is enough. Bro Ahabu, umetuvuruga. Umetuvuruga. Sisi Bwana tunamwabudu Mungu aliye hai. Bro Ahabu, umetuvuruga. Kwa nini umeoa mwanamke mchawi? Mwanamke mchawi ametuingiza kuabudu miungu mingine. Tumechoka. Hawa ni kabila moja, sema kabila moja. Ni taifa moja, wote ni wana wa Israeli. Lakini Ahabu ni mfalme, ndio lango la taifa. Ameinuliwa mwanamke mchawi. Ndio maana mkiwa na kaka yenu ambaye ni lango, kama hajaoa hakikisheni mnaomba sana kabla hajaoa. Akioa mwanamke ambaye ana roho mbaya, maisha. Na ndivyo ilivyo kwenye familia. Wale watu ambao tulikuwa tunawategemeaga, wakati mwingine shetani amewainulia wenza vichomi, ili kwamba tu familia isipate msaada. Yaani hataki kuona ndugu nyumbani. Yaani mkisha leo sasa, Bwana, hii ni ndoa yetu, vyote hivi ni vya watoto wetu. Sasa nyinyi huku ndio mko form 2, mnahitaji ada kutoka kwa kaka, madaftari kwa dada, ndio mnamtegemea dada. Sasa ameolewa na mwamba mmoja, anadhibiti mshahara wa mke wake, akamwambia mshahara wako tunaweka hapo, tunagawanya pamoja, tunatumia pamoja. Nyinyi huku mnamsubiria.
Hawa watu wanahitaji kuombewa sana, na bahati mbaya wanasahaulikaga, hawaombewi. Ngoja nikupe mfano mdogo hapa afu tuende kuomba. Kitokea kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka na wa pili. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza 22. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko matakatifu yanasema hivi: basi Daudi akaondoka huko akakimbilia pango la Adulamu, na ndugu zake na watu wote mbali mbali ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko. Mstari wa pili, na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao. Nao walikuwa pamoja naye walipata kama watu 400. Hebu jifikirie, Daudi anamkimbia Sauli, Sauli anataka kumua Daudi, Daudi akakimbilia kwenye pango la Adulamu akajificha. Daudi amejificha, hana chakula. Ikisema watu wa mjini, watu wa mbali ya baba yake, watu wa ukoo wake, na wao wakakimbilia wakaenda pangoni. Na wanaokwenda sasa ni watu wenye dhiki, wenye madeni, wenye uchungu moyoni. Daudi mwenyewe yuko amekimbia vita, ana shida, alafu anakuja wenye shida zaidi yake. Sijui kama kuna mtu anaelewa hapa. Hakuna anayekuja na mkate, hakuna anayekuja na debe la mahindi. Yaani yeye amejificha, ana hofu ya kuuawa, alafu anakuja watu wenye dhiki, wenye madeni, watu wote wa mbali ya babake, wa ukoo wake wote, watu 400 wanamfuata pangoni. Kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 30. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Tazama mstari wa kwanza. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi. Nao wameupiga Siklagi na kuchoma moto. Nao wamechukua mateka wanawake waliokuwa wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua mateka wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake, hawa watu wake wa Daudi hawa ndio wale 400, wale ndugu zake wale walikuwa na dhiki na shida. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Unajua kulia mpaka nguvu za kulia zikaisha. Walilia mpaka nguvu za kulia zikaisha. Angalia mstari wa 5. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu Myezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivela. Naye Abiathari akamletea Daudi naivela huko. Daudi akauliza kwa Bwana akisema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi, utawapokonya wote. Hebu nisikie vizuri. Kina Daudi walipokuwa wamekaa kule pangoni, baadaye wakatoka wakaenda wakakaa kwenye eneo kamoja kanaitwa Siklagi, na wale watu 400 ndugu zake wamemfuata, wakakaa pale. Ng'ambo kidogo katokea vita. Kwa Daudi akawaambia hawa watu, jamani, twendeni mkanisaidia kupigana vita. Kwa akaondoka na hii miamba 400 kwenda kupigana vita. Wakati wako vitani, wakaja watu wengine wakavamia kile kijiji cha Siklagi, wakakichoma moto, alafu wakachukua mali, wakachukua na wake zao, wakachukua watu wao, wakawapeleka, wakaondoka nao. Yaani majangili yameingia, maharamia yameteka kijiji. Kina Daudi walipokuwa wanarudi sasa kutoka vitani, Wanafika kwa mbali, wanaona moshi. Kijiji ambacho kina wake zao, kina watoto wao, kina ng'ombe zao zimeungua. Wakaenda, walipofika pale watu 400 na ushe wakaanza kulia, watoto wao. Mwingine anakumbuka bebi wake, anakumbuka kisu chake. Kila mmoja akalia kwa staili aliyojua kulia. Imesema wakalia mpaka nguvu zao zikaisha. Wakati wao wanalia, Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Akajitia nguvu katika Bwana. Alafu walipomaliza kulia, wamechoka kulia, wakasema tumpige mawe Daudi. Walikuwa naye vitani, alafu wanagawa tumpige mawe, yeye ndo akasababisha. Kwa nini anatuambia tuende vitani tuache wake zetu huko? Tumpige mawe tumuue. Umeelewa vizuri mwana wa Mungu? Yaani lango haunaga mtu wa kutia moyo. Hata unaowasaidia baadaye wanageuka, wanataka kukuua. Yaani wale waliowatunza kwenye pango kwa dhiki, wale ambao uliwatetea wakati wewe mwenyewe hauna kitu, leo wanapanga kumpiga mawe Daudi, wameweza kumuua. Maandiko yanasema Daudi akajitia moyo katika Bwana. Inaongea na mtu lango la familia hapa. Jitie moyo katika Bwana. Wale wanaowasaidia hawauoni msaada wako. Jitie moyo katika Bwana. Hakuna anayekuombea. Kile unachokipata ni kwa ajili yao, lakini bado hawathamini mchango wako. Hawaoni thamani yoyote kwenye maisha yako. Jitie moyo katika Bwana, Mungu hatakuacha. Hapa duniani wakati mwingine asante hazipo, Mungu atakulipa. Umesubiria wakushukuru, wakuambia asante, lakini huoni hata mmoja anakushukuru. Wanakuongelea mabaya tu, wanakuongelea mabaya tu. Kuna wengine wanatamani ufe hata kesho. Jitie moyo katika Bwana. Mungu hatafanya sawa sawa na mawazo yao. Mungu atakulinda wewe kwa sababu anajua wewe ni jawabu la maswali ya watu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akajitia moyo katika Bwana, akamlilia Bwana. Mungu akamwambia Daudi, wafuate utawapata. Sikia nikwambie, Daudi aliwafuata wale majamaa, akawapokonya mali zao zote, akawapokonya na wake zao na watoto wao, akawarudisha. Ni mtu ambaye ni lango. Huwezi kuona mtu anakutia moyo. Leo ndio kulaumiwa tu. Wanatafuta kakosa tu, wanasema hajidai sana siku hizi. Hawa watu natakiwa kuwaombea sana. Natakiwa kuombea sana. Na ikiwa wewe ndio lango la familia, tunakuombea jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nasikia huku ndani kuwahurumia hawa watu. Nasikia huku ndani mzigo wa kuomba kwa ajili ya hawa watu. Wewe unajua namna gani unapita kwenye wakati wako wa kiuchumi. Lakini hebu angalia wale unaohangaikia wanafikiri nini juu yako. Kuna wengine wanatamani kusikia umefukuzwa kazi. Wanatamani kuona biashara yako inaharibika. Wanatamani kuona watoto wako wanaharibikiwa. Pamoja na kwamba wengine umewasaidia mwenyewe, lakini wanatamani kuona maisha yako yanaharibika. Wanafikiri kwamba unajidai. Yaani wanatamani kuona watoto wako wanaharibikiwa, maisha yako yanaharibika, ndoa yako inaharibikiwa. Ndio furaha yao. Acha Mungu jioni ya leo asimame na wewe. Yule Mungu ambaye alisimama na Daudi, huyo Mungu asimame na maisha yako kwa jina la Yesu.